Katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, Jumuiya ya Wete Charitable Organization inayojishughulisha na utoaji wa misaada kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu imetoa kadi za uchangiaji kwa watu wenye uwezo kwa kutoa kiasi cha fedha kwa lengo la kuwasaidia wanajamii wanaoishi katika mazingira magumu ili na wao waukabili mwezi huu kama wengine. Akizungumza na wanajumuiya kutoka taasisi mbalimbali, katibu wa Jumuiya ya Wete Charitable Organization Sheikh Saidi Yunus, mara baada ya kumalizika kwa zoezi la utoaji wa kadi hizo kwa walengwa, amesema kuwa jumuiya yao iko kwa lengo la kuwasaidia wanajamii wanaoishi katika mazingira magumu kwa kutoa kadi ambazo zitatolewa kwa watu ambao wenye uwezo wa kutoa sadaka zao kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hakuna kheri katika mingi ya minong'ono ambayo watu wanakaa katika vikao vingi, watu wanakuwa kunakuwa hakuna kheri, isipokuwa Allah kuna vikao ambavyo amevibarikia zaidi, akasema illa man amara bisadaqati, isipokuwa katika kikao ambacho watu watakaa katika kuamrisha kutoa sadaka, ambacho ndiyo kile lengo la kikao hichi, au maarufin, au mambo mema, au islahin baina nas, au kuleta suluhu katika jamii ya watu. Na Allah akasema waman yaf'al dhalika, na yote yule ambaye atalifanya hilo, ibtighaa mardhati llahi, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nu'tihi ajran adhima, basi Allah anasema tutampa mtu huyo ujira ulio mkubwa. Kwa hivyo sote tutengeneze nia zetu, tuweke ikhlas kwamba tunalifanya hili kwa ajili ya kutegemea malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awali nilisema kwamba jumuiya makao makuu yake yako wapi? Yako Pemba, na uongozi mkuu uko Pemba. Lakini katika kusaidiana kazi na wenzetu wa Pemba tukapata ridhaa kutoka kwao ya kutengeneza kikosi kazi ambalo litaweza kuliendesha hili swala mpaka kuweza kulifanikisha. Kutana leo hapa, lengo ni kukusanya shilingi za Kitanzania milioni 100, ndio eh? Hayo ndo makadirio yetu. Tunaambiwa kwamba ukiota unafanya nini? Uote kikubwa, si ndio eh? Hata ukiomba pepo ambao uombe Jannatul Firdaus. Kwa taufiki yake Allah, penye nia pana nini? Pana njia. Inshallah tutaweza kuzikusanya hizo.
Kwa upande wake, katibu msaidizi Sheikh Salim amesema kuwa haina ulazima wa kutoa kiwango ambacho kilichoandikwa katika kadi hiyo, ni kiasi chochote anachokimudu kutoa ataweza kuchangia kwa ajili ya kusaidia wanajamii hao.
Na katika wale tutakaowapa, wapo watakaokiweza hicho kiwango na wako ambao pengine hicho kiwango hawakiwezi. Kadi ziko za aina mbili hapa. Kuna kadi ya 50,000 ndio tuloiweka hiyo, lakini kuna kadi hii hapa iko empty. Yaani hii haikutaja kiwango. Hata kama mtu anataka kutoa shilingi 1,000 atatoa kwa kupitia kadi hii hapa. Sasa kadi hiyo tumeiweka ili kidogo mtu akiona kaambiwa 50 anaweza akasema basi mimi nitatoa laki, nitatoa 200,000, nitatoa 40,000, nitatoa 30. Kidogo mtu ajitutumue kidogo katika ule utoaji wake. Lakini ipo na hii ambayo iko empty, mtu atatoa kwa kiwango ambacho anataka. Kwa hiyo alafu swala jingine, hizo milioni 100 ni kwa ajili ya shughuli nyingine au ni futari tu? Hizo ni kwa ajili ya futari tu. Yaani hizi familia kama 1,000 hivi, hizi milioni 100 hazitoshi. Kwa sababu wengi, unaweza ukaenda kwenye kijiji ukawakuta kuna watu kama 300 au 400, wote wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kuliko tunavyofikiria hapa. Suala la maeneo, tumeidentify maeneo. Kuna maeneo kama 8 au 9 hapa. Kuna Mtambwe, Mtambwe Mkuu, Fundo, Kokota, Wete Mjini, Makundeni, Njau ya Gando, Kojani na Micheweni, Matemwe. Kama pesa itapatikana ya kutosha, maana yake haya maeneo yataongezeka. Tunahitaji kusini huko na hapa Unguja vile vile maeneo yawe mengi zaidi. Kwa
Jumuiya ya Wete Charitable Organization ambayo makao makuu yake yapo kisiwani Pemba ina lengo la kuwasaidia watu wasiojiweza pamoja na mayatima katika kujikwamua na maisha yao ya kila siku, ambapo zoezi hilo la utoaji wa kadi kwa awamu hii limefanyika visiwani Zanzibar.